Hello guys, mambo vipi? Karibu sana kwenye channel hii kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Ipo tangazo la nafasi za mafunzo ya ualimu ngazi ya stashahada ya ualimu, elimu ya awali na msingi kwa mwaka wa masomo 2025-2026 awamu ya pili. Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia WYEST anatangaza nafasi za mafunzo ya ualimu ya stashahada ya ualimu, elimu ya awali na msingi. Mafunzo yatakayotolewa ni stashahada ya ualimu, elimu ya awali, msingi na elimu maalumu miaka 2, pamoja na stashahada maalumu ya ualimu elimu ya msingi miaka 3 katika masomo ya sayansi na hisabati. Waombaji wa mafunzo ya ualimu ya stashahada ya ualimu, elimu ya awali, msingi na elimu maalumu miaka 2 ni wahitimu wa kidato cha sita wenye ufaulu wa daraja la kwanza hadi daraja la tatu. Waombaji wa nafasi za mafunzo ya ualimu ya stashahada maalumu ya ualimu elimu ya msingi miaka 3 katika masomo ya sayansi na hisabati ni wahitimu wa kidato cha nne wenye ufaulu wa daraja la kwanza hadi daraja la tatu. Mafunzo haya yatatolewa katika vyuo vya ualimu vya serikali na visivyo vya kiserikali. Wizara inakaribisha maombi ya kujiunga na mafunzo hayo ya ualimu katika vyuo vya serikali na visivyo vya kiserikali kwa kuzingatia sifa zilizobainishwa katika tangazo hili. Kwa haraka haraka, sifa za kujiunga na mafunzo haya ya ualimu ni kama zifuatazo. Moja, kwa kujiunga na stashahada ya ualimu elimu ya awali na msingi, sifa zake ni: moja, wahitimu wa kidato cha nne wenye ufaulu wa daraja la kwanza hadi daraja la tatu kwa kiwango cha principal pass mbili. Aidha, kwa waombaji waliosomea masomo ya economics, commerce na bookkeeping waombe kozi ya stashahada ya ualimu wa elimu ya awali. Kipengele cha pili, walimu waliohitimu mafunzo ya ualimu ngazi ya astashahada, yani cheti cha ualimu elimu ya awali ama msingi. Aidha, waombaji wa mafunzo watakaochaguliwa watapangwa kwenye mkondo kulingana na ufaulu wao katika mitihani ya taifa wa ualimu ngazi ya astashahada ya elimu ya ualimu. Kipengele ba, sifa za kujiunga na stashahada maalumu ya ualimu elimu ya msingi miaka 3 ni wahitimu wa kidato cha nne wenye ufaulu wa daraja la kwanza mpaka daraja la tatu kwa kiwango cha alama C au zaidi katika masomo matatu, mawili kati yake yakiwa ni basic mathematics, biology, chemistry, physics, information and technology, information and computer studies ama computer science. Aina ya mafunzo na vyuo vinavyotoa mafunzo. Katika jedwali hapo chini inaonyesha aina ya mafunzo ya ualimu, yani kozi, na vyuo vinavyotoa mafunzo husika. Kwa hiyo ukipitia jedwali hili unaweza ukajionea ni aina gani ya mafunzo ama kozi gani ambayo inatolewa katika chuo gani na chuo hiko kikiwa ni cha serikali ama sio cha serikali. Miongoni mwa vyuo vilivyopo kuna chuo cha Muhonda na Rungurungu, Ngorongoro na Vikindu, Mpuguso, Shinyanga na kadhalika. Vyuo hivi vimewekwa katika mgawanyiko huu ambapo unaweza ukapitia PDF hii ili kujionea kila chuo na kozi inayotolewa ama mafunzo yanayotolewa katika chuo hiko. Jambo la msingi la kuzingatia pia ni katika kipengele B ambapo stashahada maalum ya ualimu elimu ya msingi katika masomo ya sayansi na hisabati ndani ya miaka 3 imeonyesha jedwali ambalo litakuwa na michepuo na vyuo vinavyotoa mafunzo hayo. Mfano, nataka kwenda kusoma mchepuo wa PME ama CBE au CME au CSME, basi chuo kinachopaswa kwenda kusoma ni chuo cha Tukuyu. Kwa hiyo kwenye jedwali hili la pili pia utapata mwongozo mzuri kulingana na mchepuo na chuo kinachoweza kutoa mafunzo yenye mchepuo huo. Jambo la mwisho kabisa ni utaratibu wa kutuma maombi. Utaratibu wa kutuma maombi na kupokea majibu itakuwa kama ifuatavyo. Moja, wahitimu wa kidato cha nne, kidato cha sita na walimu waliohitimu astashahada ya ualimu, yaani elimu ya awali na msingi, wenye sifa zilizobainishwa katika tangazo hili wanaruhusiwa kutuma maombi. Kipengele cha pili, waombaji wa mafunzo ya ualimu katika vyuo vya ualimu vya serikali wanatakiwa kujisajili Na kutuma maombi yao kielektroniki katika mfumo wa udahili wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, yani www.tcm.moe.go.tz. Namba tatu, mwombaji wa mafunzo ya ualimu ya astashahada ya ualimu elimu ya awali na msingi miaka 2 atachagua kozi tatu kwa kuanza na ile anayoipenda zaidi. Namba nne, mwombaji wa mafunzo ya ualimu ya stashahada maalumu ya ualimu elimu ya msingi miaka 3 atachagua tahasusi tatu kwa kuanza na ile tahasusi anayoipenda zaidi. Namba tano, majibu kwa watakaokuwa wamechaguliwa kujiunga na mafunzo ya ualimu katika vyuo mbalimbali vya ualimu vya serikali yatatolewa kupitia mfumo wa akaunti ambayo aliyotumia mwombaji katika kuomba mafunzo ya ualimu kuanzia tarehe 18 mwezi wa 8 2025 na katika vyuo vya ualimu walivyochaguliwa. Namba sita, waombaji wa mafunzo ya ualimu katika vyuo visivyo vya kiserikali watatuma maombi yao katika vyuo husika. Aidha, majibu kwa watakaokuwa wamechaguliwa kujiunga na mafunzo hayo yatatolewa na vyuo vya ualimu walivyochaguliwa. Na namba saba, fomu za kujiunga na mafunzo zitatolewa kupitia tovuti ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, yani www.moe.go.tz, na chuo atakachopangwa mwombaji kwa kutumia anwani yake. Waombaji wote wanashauriwa kuandika anwani kamili, barua pepe na nambari ya simu inayopatikana kwa mawasiliano zaidi. Mwisho wa kutuma maombi haya ni tarehe 14 mwezi wa 8 2025. Tangazo hili limetolewa na mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini. Asante, naomba kuwasilisha.